Mheshimiwa Susan Anselm Lyimo atachangia kwa dakika 5, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Mkundi. Mheshimiwa Pasco Haonga ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana sana kwa nafasi hii ulionipatia. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze sana kamati ya LAC kwa kazi kubwa walioifanya, kwa sababu wote tunajua kwamba asilimia kubwa ya fedha tunazozipitisha katika bajeti kuu zinaenda kwenye halmashauri zetu. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwa masikitiko makubwa niseme kwamba kumekuwa na tatizo kubwa sana la upelekaji wa fedha. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunajua kwamba ili tuendelee tunahitaji mambo makubwa manne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Lakini the basic one ni watu. Lakini hawa watu wako wapi? Hawa watu wako kwenye halmashauri zetu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la D by D ilikuwa vile vile ni kusogeza maendeleo na madaraka kwa watu. Lakini sasa ni kwa kiasi gani serikali kuu inatekeleza? Mheshimiwa Naibu Spika, itakumbukwa kwamba hapa katikati fedha nyingi, zile own sources nyingi za halmashauri zetu zimechukuliwa na serikali kuu. Jambo hilo lilipingwa kwa kiasi kikubwa, lakini baadaye tuliambiwa kwamba serikali inakusanya kwa sababu halmashauri zinatofautiana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba serikali kuu hairudishi zile fedha kwa wakati, na hii imejidhihirisha katika ripoti hii. Tunaona kwamba kwa mwaka 2015-16 kwa mfano walipeleka asilimia 39 tu, asilimia 61 hawakupeleka. Sasa ukichukua hiyo miaka mitatu unakuta kwamba kwa wastani ni asilimia 53 hazikuenda kwenye halmashauri. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, hawa watu watapataje maendeleo kama fedha haziendi kwa kiwango kikubwa namna hii? Kwa hiyo nilikuwa nadhani kuna kila sababu sasa, kwa sababu haya mambo yamekuwa yakijirudia, na bahati mbaya sijaona pendekezo la kamati kwamba walau kiundwe chombo ambacho kitakuwa kinafuatilia kwa karibu hizi hoja zote zinazotolewa, kwa sababu zinakuwa zikijirudia, na sio tu kujirudia kwa kiwango kidogo, kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, ukiangalia hili swala la makato ya wafanyakazi kwenye mifuko, unaona kwamba kwa miaka mitatu iliyopita, mwaka ule wa tatu ilikuwa shilingi milioni 960, lakini mwaka uliofuata ikawa bilioni 1.05. Mwaka unaofuata tena ikawa bilioni 1.5. Kwa hiyo unaona kwamba malimbikizo yanaendelea kuwa makubwa badala ya kuendelea kupungua. Kwa hiyo kama kungekuwa na chombo ambacho kinafuatilia, mimi nina hakika Mheshimiwa Naibu Spika, haya mambo yasingekuwa mabaya kiasi hicho. Kwa hiyo niipongeze sana kamati, lakini vile vile CAG kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kuonyesha mapungufu ambayo serikali kuu inayo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nikija pia kwenye swala la madiwani. Wote tunajua kwamba madiwani ni nguzo muhimu sana ya uwepo wetu katika bunge hili. Madiwani wanafanya kazi kubwa usiku na mchana, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, madiwani baadhi ya halmashauri unakuta madiwani wanakopwa, yani hawakai hata kwenye vikao, na hata wakikaa vikao hivyo hawalipwi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tunaomba wakati ambapo tunajua tayari imeshatolewa barua ya kwamba mabaraza haya yanaenda kuvunjwa ndani ya wiki moja au mbili zijazo. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba sana serikali kuu ihakikishe inalipa madiwani hawa posho zao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niombe pia, kwa kuwa tunajua wanahitaji pia vyombo vya usafiri kama ambavyo wabunge tunahitaji, nilikuwa naomba na madiwani kama itawezekana, waziri wa fedha angalie hawa watu pia wapate exemption kama ambavyo sisi wabunge tuna exemption, wapate exemption kwa kiwango ambacho kitaonekana kitawasaidia ili waweze kufanya kazi zao kwa urahisi zaidi, kwa sababu kwa kweli wanafanya kazi ngumu sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka nimalizie kwa kusema kwamba hizi fedha za makato ya wafanyakazi ni ya muhimu sana, kwa sababu watu wengi wanapostaafu wanazihitaji hizi fedha, na imekuwa watu wanatumia hata miaka miwili, mitatu, minne hawapati fedha, kwa sababu fedha hizi zinakuwa hazijaingizwa na waajiri, na waajiri wengi ni kutoka kwenye halmashauri, kwa mfano walimu, manesi na kadhalika. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sana hilo lifanyikiwe. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tulipitisha sheria ya kuhakikisha kwamba tuna ile 10%. Nilikuwa tunaomba sana hiyo ndio iwe kipaumbele, kwa sababu katika halmashauri zetu tuna wanawake wengi wenye Matatizo, tuna vijana, tuna watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nilikuwa naomba priority number 1 iwe hiyo, ili wanawake na vijana na watu wenye ulemavu waweze kupata gawio hilo ili waweze kufanya shughuli zao. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wazi kwamba kuna baadhi ya halmashauri hazijatekeleza agizo hilo. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba hilo litafanyikiwa ili watu waweze kufanya kazi zao kwa uhakika na kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante.
Asante sana.